Kinga.
Kwa mume wangu unataka kuniua, sio?
Mimi nakuaje kinga ya mwili? Mimi nakuaje kwenye kinga ya mwili? Ona tu hii kinga ya mwili hii hapa, hii kinga ya mwili hii wife.
Kwa mume wangu ulikuwa unataka kuniua. Kwa mimi ningechelewa tu kidogo ungemwaga dawa hapa, mimi nikaja nikavuka nikaparalyze.
Paralyze? Eh? Umejuaje kwamba hiyo dawa mtu anaparalyze? Umejuaje hiyo dawa?
Kwa mume wangu ndo umenichoka kiasi hicho.
Ah ah. Mimi sijakuchoka.
Kweli nimeamini mume wangu nipendi.
Ndio.
Unafikia hatua ya kutembea na dawa mfukoni. Anaambia mume wangu hii dawa ya nini? Niambie.
Lakini sasa wewe umejuaje kwamba mimi nitaiweka mlangoni na utaparalyze? Wewe umejuaje? Kwa hiyo sio kwa akili za kawaida unajua kwamba mimi nikiweka tu mlangoni na ukipita una paralyze. Wewe umejuaje? Na mimi kwa nini kuchoke eti nikuchoke nikuwekee dawa? Na ndio maana ilikuwa mfukoni. Kwani ningekuwa na uwezo wa kukuua au kumwaga basi ningemwaga, ningekuwa kwanza kumwaga ili uikanyage. Eh? Sio kusudi langu hilo.
Dawa kama hii hata mimi ninayo, nimepewa. Ndio.
Na wewe unayo?
Na mimi nimepewa. Kipindi naenda kwa dada, nimekutana na yule mjukuu wa yule babu. Kanipa dawa kama hii. Maelekezo alionipa, kaniambia kwamba nije nimwage mlangoni, wewe utakapoiruka tu hii dawa utaparalyze na utapelekea kufa kabisa.
Kwa hiyo na wewe ulikuwa na dhumuni la kuniua mimi.
Lakini
Subiri Lydia, na wewe ulikuwa na nini uje uniue, uniangamize mimi ndo niwe wa kwanza kufa, si ndio hivyo?
Hapana mume wangu, nilipokea hii dawa mimi sikutaka wewe ufe. Kwa ninapokupenda mume wangu, nilichukua hii dawa niiruke hata mimi, bora nianze kufa mimi, lakini sio wewe. Na ndio maana nilipokea dawa kama hii.
Ndio. Unaosema yanatoka moyoni au unaniaminisha niamini kwa sababu umeshanikamata na hiyo dawa? Na wewe dawa yako iko wapi?
Kweli mume wangu, mi bora nife tu, maana nimechoka visa kila siku, kila siku mimi tu. Kwa nini asiwe mwingine? Dawa yangu mimi niliopewa hii hapa.
Kweli? Hivyo vinafanana hivyo ndio?
Ndio vinafanana na vina kazi moja pia.
Mke wangu, mimi naomba unisamehe. Alikuwa kusudi langu pia hata mimi, lakini naomba unisamehe pia. Ikiwezekana na viomba vyote.
Mume wangu, kwa nini nikupe wewe? Hata nibaki navyo mimi.
Ndio. Na viomba. Naenda kuvitupa. Sisi tubaki katika upendo wetu. Kama wana nguvu za kichawi za kutuweza kutuangamiza kwa pamoja, basi watuue tukiwa tumekumbatiana, tukiwa kwenye mahaba yetu, ili tufe tukiwa tumeshikana. Nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Asante. Naenda kuvitupa.
Kwa makini.
Usijali kuhusu hilo.
Yaani kama kuna siku mmeamua kunivua nguo na kunizalilisha, basi ni siku hii ya leo. Kweli naacha shughuli zangu za msingi za kufanya, ninakuja kusikiliza mambo ya kipumbavu pumbavu. Tena na wewe unakuwa unawasikiliza hawa. Unaopata wapi ujasiri bwana mjumbe wa kuniita nije kusikiliza vitu vya kipumbavu? Nilikuja kwa sababu ya kukuheshimu, lakini Kila nikiangalia naona kabisa kumbe umeamua kuniita kusikia vitu vya kipumbavu pumbavu. Eh bwana.
Wewe mzee, usiseme vitu vya kipumbavu hivi. Hivi vitu vya kipumbavu mnatutesa. Eh? Sisi yani mtutese tu tunaona tu hapa. Ushenzi gani? Hizo imani za uchawi zilikuwa zamani. Mjumbe, kama nilivyokuelekeza, huyu mzee sisi hatulali, hatupumui. Umeona? Toka tumefika kwenye hiki kijiji, kwenye ile nyumba ya mzee mle marehemu mzee Mwandikiru. Umeona? Nimehamia pale. Hatulali huyu mzee na mjukuu wake, mzee na mjukuu wake. Umeona? Kwa mimi kushtakia useme yani mambo ya kipumbavu, hata kama serikali hamuamini uchawi, huyu mzee ni mchawi. Kuna muda anatutokea live hivi.
Yaani tumeshakuwa kama watumwa mjumbe.
Sema mke wangu. Wewe.
Yaani tumehamia hiki kijiji sijui, yaani hatuna amani tangu tumefika.
Kuna muda huyu mzee ananyoka. Anasimama. Hii fima makusudi tu matupu. Sasa haya kama muamini uchawi, mimi nimejishuhudia kabisa huyu mzee ananyoka. Wa nini huyu? Eh? Hawa ni wazee ni wa kuchomwa hawa.
Subiri, subiri. Nasema huyu mzee mchawi.
Eh?
Huyu.
Ndio.
Huyu huyu. Bada.
Yaani hapo.
Sikieni niwaambie wananchi wangu, niliwakaribisha vizuri sana.
Ndio.
Huyu mmemkuta.
Eh, ndio sawa.
Kwanza cha kwanza huyu hapa mjukuu wake hayupo hapa.
Ndio.
Yupo huko Tanga huko. Sasa nyinyi mnavyoniambia anawasumbua nyie na mjukuu wake, mjukuu gani?
Hii wewe mjumbe eti uko Tanga kuna kajuku kwa kajuku kaka kako moto. Akajuku kaka amefuata kila kitu.
Kumbe wewe mwenyewe tenga la macho
Mjumbe wewe hajui kitu mjumbe, mama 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 mama. Wewe mjumbe ndo nakuhadisia, ndo nakupa za ndani. Hizi ni za ndani yani ambazo hazijajificha.
la chini ya kapeti.
Hey, huyu yuko na mjukuu wake wa kike. Huyo balaa baba, huyo ni balaa. Huyo naye kama mshale. Eh?
Sikieni.
Ah.
Sikieni. Mimi nawaheshimu sana.
Mcheki.
Tayari.
Huyu ndo alivyo. Huyu muda wote sala. Yaani huyu hapa na Mungu hapa na hapa.
Ah.
Sasa mnaponiambia uchawi, una uchawi wapi na wapi?
Mungu wangu, tumeisha.
Mimi sikuwa nakuja kuniambia mjumbe, nimehamia nyumbani kwangu pale nilijenga kwa muda mrefu. Amekuja na wachungaji wawili. Nyinyi mnavyoniambia mjukuu wake, mjukuu gani? Sasa angekuwepo hapa. Mmemwona mjukuu wake hapa? Eh?
Mjumbe, tunachoongea mjumbe, hutuamini, sijui hutuelewi. Ah.
Nyie mnataka mnigombanishe na mzee wangu hapa. Huyu mzee namuheshimu sana, tunaheshimiana. Mimi nimekaa kwenye ujumbe hapa muda mrefu, sijawahi kuletewa hapa mtaani, oh, huyu mjumbe, huyu nani mjumbe wangu, huyu mchawi anatuletea mjukuu. Nyie mmekuja juzi tu, mmemfanya nini huyu mzee? Nyie tu semeni, nyie ndio mmekuja na mauchawi wenu, mnamletea huyu mzee. Alafu mnaotaota mandoto yenu, mnasema mzee mchawi.
Mjumbe
Huyu mzee
Mjumbe,
anatukataa.
sio mchawi.
Mjumbe anatukataa.
unakataa wananchi wako sisi.
Sasa mimi naona mambo yasiwe mengi bwana mjumbe. Hii ni kesi mbaya sana na ni kesi ambayo inaweza ikanifedhehesha sana kwa jamii, lakini sitaki mambo yawe mengi.
Sana.
Mimi hawa nitakuwa nimewasamehe, wewe utazungumza nao, lakini wacha mimi niondoke kwa sababu nina shughuli nyingi.
Sawa mzee, yaani mzee wangu mimi nakuheshimu, tunaheshimiana muda mrefu. Hawa hapa nahisi watakuwa bado watoto. Wewe nenda kwenye shughuli zako tu. Wasamee tu. Si unajua hawa ni binadamu, wanakosea. Wasamee. Endelea kuomba, wasamee, achana.
Mzee, mzee, mzee.
Endelea kuomba.
Mzee.
Anaomba muda wote. Yeye anasema mchawi. Anaomba. Basi sawa bwana.
Mjumbe, kwa sisi huyu bado sisi tunaendelea na maongezi, wewe unamruhusu aondoke kama nani labda.
Usidondoke, usidondoke.
Hakuna tabu.
Ah, wanakuchanganya wazee. Ah, watoto wadogo achana nao.
Umesema?
Achana nao.
Ah, nakusikia.
Hata sikii mzee mzee wa
Kwa nini?
Ah, nenda bwana.
nenda. Wewe mzee wangu taratibu. Mzee. Fika salama. Wewe. Ah, sawa. Fika salama eh. Mzee yule.
Sasa wengine wamezaliwa bahati mbaya wanaishi makusudi, ndio hawa hapa.
Bahati mbaya mtoto mdogo yule mzee.
Mjumbe, mjumbe, naomba niongee sawa mjumbe. Mjumbe wewe unaogopa. Mjumbe wewe unaogopa.
Anaogopa ndio.
Haina shida. Sawa. Unamuogopa, sawa, haina shida.
Haina shida bwana.
Mimi mwanangu, mimi nimetoka Sumbawanga ndani ndani huko. Babu yangu alikuwa anaitwa Chinyamanda, ameniwekea ulinzi. Yule mtoto mdogo kama ni mchawi yule ningemjua.
Mume wangu tuondoke.
Yule sio mchawi.
Mume wangu hatuna msaada wote hapa, naomba tuondoke.
Hebu subiri.
Mjumbe wewe mjumbe wewe.
Baki na mzee wako bwana.
Wewe mjumbe umetusaliti, wewe unamuogopa.
Simuogopi.
Unamuogopa.
Yule mzee Ni mtu mwenye heshima sana, muda wote anasali bwana.
Eh?
Yaani nakwambia hivi.
Heshima gani huyu mzee anapaa huyu, tunamuona kila siku anapaa mtaani huyu.
Oya kwenu
Siku akikuijia na masufuria hapa nataka maji ya maiti ndio utajua.
mimi nawaheshimu,
Hata kama mnatuheshimu lakini wewe
oya taruka kinyume hapa.
hamna lolote, huna lolote.
Yaani mjumbe mwenzenu,
Huna lolote, huna lolote.
oya mjumbe mwenzenu, mnazijua hizi? Mnazijua hizi? Hizi mnazijua? Watoto wadogo kabisa.
Mume wako alinipiga sana. Sema sikwenda kumwambia babu, maana ningeenda kumwambia ambacho kingewatokea ni kifo.
Babu. Babu yako nani? Hata mimi mwenyewe nina babu. Kwa hiyo unavyoniambia babu sikuelewi, hebu naomba unifafanulie vizuri. Na mpaka unafikia hatua ya kuniambia hivyo.
Mimi ni ile sufuria ambayo ulinipikia na ukanywa maji yangu. Wewe na wewe pia una kosa la kuniunguza.
Ha. Wewe ni sufuria. Mbona jamani mmenichanganya akili yangu. Kwamba wewe ndo lile sufuria linalotusumbua kila siku, si ndo wewe? Na hapa tena ndugu yangu, shida nini? Niambie. Nakusikiliza.
Ili nisimwambie babu yangu, kuna sharti moja nitakupa. Endapo utalikataa, nitaenda kumwambia babu yangu.
Sharti gani hilo?
Nataka unipige busu la mdomoni, tena lile busu la kikubwa.
Unataka busu eh?
Unanicheka? Unaona mimi kama ni mjinga? Fanya hivyo nilivyokuambia.
Nataka busu eh? Sawa. Acha ujinga wewe. Mimi ni wa kukupiga busu wewe? Mimi si dadako kabisa. Mtoto unajiamini nini? Yaani mimi nikupige busu wewe? We! Tena ukome, kamwambie huyo babu yako. Kamwambie hivi, nilikoenda nimekwama. Sawa eh? Alafu siku nyingine usirudie kunisimamisha kuniambia mambo ya kipuuzi. Mimi nikupige busu wewe? Ha! Mtoto ya siku hizi sijui yakoje. Mpuuzi mkubwa. Piga. Shenzi. Na ukome we.
Kosa mlilolifanya kwenda kumshtaki yule mzee. Yule mzee ni hatari sana. Yule mzee kila mtu anamuogopa hapa mtaani, hakuna wa kumsogelea ovyo ovyo. Yaani bora mngekuwa na ugomvi na mtu mwingine, lakini sio yule mzee. Yule mzee ni tishio.
Sasa dada, unahisi tungefanyaje? Kwa sababu sisi tukaona mbinu rahisi, bora tumshtaki ili usumbufu utoweke, kwa sababu haipiti wiki wamefika hapa, haipiti wiki wamefika hapa, kila siku maji maji. Lakini huu uchawi kwa nini umetawala sana kwenye hiki kijiji?
Yaani mimi siwezi kujua kwanza mlianziana wapi mpaka mkafikishana hapo, ila kiukweli yule mzee kwa kweli ni hatari jamani. Yaani kwanza mngejua wala hata msingesubutu hata kwenda kumshtaki.
Ndio watakuja waniue kabisa jamani. Tunakoelekea? Hapana.
Lakini kwamba tulivyomshtaki kitu kibaya gani atatufanya?
Yeah, yaani msiseme kitu kibaya. Yule anaweza akawageuza kitu chochote.
Mama.
Kwa sababu yule mzee hakuna, yani huu mtaa mnaoona huu. Yaani hata mtu tu akimuona pale anamnyoshea kidole hivi. Yaani akishamuona tu anaweza kumgeuza kuwa kuku, kuwa chura, yaani chochote tu anacho. Yaani mzee yule hapendi mazoea.
Mume wangu, tunakoelekea na sisi tutaenda kuwa kuku kabisa.
Lakini kwa ina maana wanakijiji wote huwa mnaishia kumwangalia tu ule mzee, mnaishia kumwangalia. Kwa nini msichome hata nyumba au mmuhamishe? Sababu hiyo ndo vitu ambavyo huwa tunafanya kwa wazee wachawi kama hao.
Yaani yule mzee usifikiri kwamba eti watu tuoni wanashindwa, yaani mambo yake. Yaani kwanza watu wanaweza wakajipanga kabisa, akafanya tukio tu akaja, wanavyofika tu pale kwake ni wameshapoa, stori za kuanza kumpamba zinaanza. Kwa hiyo wanajikuta yani ile yenye walienda nayo ile ya kusema tukamfanye kitu hichi, wanajikuta akili yote imeshaama, wanamsifia, babu tulikuja tu kukusalimia. Hivyo kila mtu anaanza kugeuza njia yake. Kwa hiyo yani mimi ninachowashauri hapa, natakiwa tu mnielewe. Yule mzee ni moto otea mbali.
Lakini sisi tumefika hadi kwake pale. Tumefika.
Mmefika.
Ndio.
Mmekutana na yapi?
Magumu.
Hayaelezeki mama.
Magumu. Kwa sasa dada, mimi utanisaidiaje? Unajua hii nyumba mimi mpaka kuja kuishi hapa, marehemu babu yangu mzee Mwandikiru, mtoto wake mjukuu wake pekee nilikuwa ni mimi. Kwa hiyo ndio maana aliniamua kunirithisha hii nyumba, kama ukija mjukuu wangu, ukikua, ukijitambua, ukipata mwenza uje uishi hapa. Ndio maana mimi nilipopata mwenza nikaamua tuje tuhamie hapa tuishi katika maisha yetu. Kwa hiyo nyumba mimi nimerithishwa na mzee wangu mzee Mwandikiru. Sawa. Sasa na kurudi tena tulikotoka ni issue sana, kwamba kule tutaenda kuanza upya, umeona.
Ndio.
Lakini kama kuna njia nyingine ambayo huwa mnaweza mkaifanya, unajua kuna wao wazee, unaweza labda mtu unahitaji tambiko, labda kuna kafara yoyote, ila tofauti na kafara ya binadamu. Kama kuna kafara ya mnyama huwa mnafanya katika kijiji, naomba unaweza kanisaidia, kwa sababu ili sisi tuweze kuishi hapa, kwa sababu hii ni nyumba ya urithi, kwamba tayari nishajengewa. Kama kujianza nijianze hapa, ili kama maisha mengine yataendelea yaendelee.
Hey, yani kaka, hapo ukisema eti tambiko sijui nini, kwa kweli mimi nitakudanganya, maana yule mzee kila aliyemchokoza hakuwahi kupata usalama hata akienda huko. Eti kusema eti ataenda kupata, kwa sababu yule mzee ni ana nguvu. Yaani wewe utakapochukua kinga ile kile kitu atakachokuja nacho kwako wewe ni kinavuruga hadi ile kinga. Kwa hiyo yani hapa cha kuwashauri tu, hapa kuna mambo haya mawili, nyinyi mtachagua. Aidha muhame hapa, muhame kabisa, msionekane ili eneo. Jambo la pili, maombi.
Mume wangu, vipi?
Maombi.
Utaweza maombi?
Maombi.
Utaacha kupiga vinusu? Maana wewe na vinusu ni kama vile yani ushaga vigeuza kama vile sijui, yani unapoenda vipo nyuma. Maombi hayahitaji vinusu wala nini. Utaweza?
Labda nimuulize labda kanisani mnaweza mkawa mnafanya maombi. Sasa mimi natumia kidogo, natumia kinywaji. Sasa unaweza ukapata hata muda wa kunywa kidogo ukaenda kwenye maombi, au ndio itabidi niache kabisa?
Kaka, mimi ninasali pia nimeokoka. Ni Mmoravia, ni mzuri tu. Kwa kweli ukiamua kuokoka, uokoke. Ukiamua kusema mimi njia ninayotaka kupita, nataka kupita njia moja, usiwe na njia mbili. Maana yake wewe unataka kukuwa na njia hizi ambao kiasi hicho yule mzee hata acha kukufuatilia. Anaweza akasema ndio utaenda kule, sijui kupata chochote kitu, lakini kule anaweza akamtuma mtu akakuingilia kule kule akakuathiri. Kumbe ukitaka, yani wewe ukitaka kuokoka, okoka, uache kila kitu, tusimame, tuwe nia hii moja, yule mzee tutamuweza.
Vinusu, umeelewa?
Naelewa mavinusu.
Utaacha au ndio tuendelee kuhangaika kila siku humu ndani?
Sisi tupende kutoa shukrani za dhati kwako kwa sababu ulichotusaidia ni kikubwa sana. Hatuna uwezo mkubwa kukulipa, lakini Mungu unayemtumainia hakika atakulipa mara mbili ya hiki ulichokifanya kwetu. Unisamehe mimi kwa kuwa nyuma nyuma, japo sikuwa na imani ile ambayo ulikuwa unahitaji, lakini kwa nguvu zako au kwa nguvu zenu pamoja wewe na kanisa lako limenipa imani kubwa sana. Nitakuwa kipaumbele sana kuifanya kazi ya Bwana popote pale mwendapo, na mimi nitakuwa mbele. Asante sana.
Pia hata mimi niwashukuru kwa kujitoa kwenu, maana kukubali maombi sio kitu rahisi. Maana wengi wanaona kama vile maombi ni kupoteza muda, Lakini pia kwenye maombi ndo wengi wanafunguka. Unakuta wengi walikuwa wanapitia matatizo, lakini akishafika tu kwenye eneo la maombi, yani ukijikabidhi tu, kila kitu kinakuwa sawa. Mimi niwahakikishie tu kwamba mtakuwa na amani zaidi ya hiyo yenye mnayo saizi. Cha msingi tu tuwe tunafatana kwenye vipindi vyetu, maana sisi ibada zetu ni Jumanne, ni Ijumaa na Jumapili. Kwa mimi nitakuwa mstari wa mbele pia kuwakumbusheni hizo ibada, na pia watu tunakuwa na maombi ya usiku. Kila baada ya saa 8 huwa tunakuwa na mapartner wetu, tunasambaziana message saa 8 usiku, tunaamka, tunafanya maombi mpaka saa 9 kamili, tunalala.
Ah, sawa. Hilo halina shida. Na ndio maana nimetanguliza kusema kwamba itakuwa kipaumbele. Na sijajua kwa upande wa maji naweza nikaa nimetumia fujo au ndio kawaida, kwa sababu lile kopo nilimaliza.
Sawa, yale maji ni maji ya baraka na hatuyatumii, yani lile lita 1.5 unaweza ukatumia hata siku 7, kwa sababu ile unavyokula chakula, unanawa, unavyoingia kulala, unatumia kunyasia kwenye chumba chako, umeshaona. Kwa hiyo yale maji ya baraka hutakiwi kuyatumia hivyo, ila nitawapatia mengine, nadhani siku ya kesho nitayafuata tena kanisani, nadhani nitawaletea.
Asante.
Asante.
Asante sana. Sijui unakuongezea mtumishi.
Yote kashaongea mume wangu, sisi tunashukuru tu kwa msaada wako.
Naomba nikushauri we mwanamke mwenzangu, simama kwenye maombi. Najua mwanaume akiamua kusimama anasimama kweli, lakini nataka wewe ndo uwe nguzo, kwa sababu mwanamke, ndio maana hata Biblia inasema nimpate wapi mwanamke anayeomboleza. Naomba usimame, baba anapotaka kulegea wewe unamuinua.
Amina.
Asante.
Asante, nashukuru sana. Karibuni.
Asante.
Asante.
Ah.